Hujambo msikilizaji na karibu kwa yaliyotendeka. Hii studio ni Akili Mingi, nikisema karibu usikie namna Ruto anajikaanga kwa mafuta yake mwenyewe. William Ruto amefananishwa na mtoto mchanga ambaye anakililia chakula na akishashiba anakipiga mateke, kukirusharusha na kukikanyaga. Ina maana msikilizaji, mtoto anakienzi chakula akiwa njaa na akishashiba hana haja ya kukiheshimu. Kisa cha Jacaranda ni dhihirisho kwamba William Ruto ni wazimu, anafaa apelekwe Mathare, ashughulikiwe kwa dharura, maana janga la tungojea. Ruto alijipiga mawe, akajitandika makofi na kujipasulia magari vioo na kisha kusimama kidete mbele ya wanahabari na kumkashifu Raila Odinga na kuonesha dunia vile Raila Odinga amemfanyia mabaya. Hii ndugu yangu Mkenya ni utapeli, ujangili, ugaidi na uhuni. Niambie msikilizaji, Raila angeweza aje kurusha Ruto mawe ili hali kwa sasa kila mtu anajua ako serikalini? Raila Odinga sio malaika, lakini amepitia upuzi, upumbavu, ujinga na ukiritimba wa kitoto. Niambie msikilizaji, siku umewahi sikia Raila akiongoza vita vile Ruto anavyodai kwa vyombo vya habari? Nimesema mara si moja, Ruto amegeuka na kuwa gaidi, jangili, hayawani ama ile wazungu wanaita psycho. Ya pili ni mnukuu moja kwa moja, huyu Ruto alisema Raila ni mtoto wa dynasty. Hebu niambie msikilizaji, ni lini mtoto tajiri amewahi rusha mawe kiholela kwa barabara? Sitaki kukosea heshima maskini, lakini Ruto anatumia watoto wa maskini vibaya. Just imagine msikilizaji, pesa za umma ameweka mfukoni mwake. Uwanja wa watoto wa Lang'ata amechukua na kujenga hoteli la kifahari ambapo anafanyia ujangili, mikutano za kigaidi na kupanga machafuko nchini. Akichoka msikilizaji, anaenda kufanya usherati kwa rumu spesheli ambayo wapelelezi wametambua kama room 350. Huyu msikilizaji ataongoza nani na nani? Niambie. Kama anatuma kibaraka wake Oscar Sudi na Ndindi Nyoro kumtusi rais aliye madarakani na kisha kuwapa ulinzi wa majemedali kutoka ughaibuni na kupunja idara za serikali za kutoa ulinzi. Leo sina mengi ya kusema, lakini msikilizaji, jua Ruto anacheza sherehe. Salamu ziwafikie wakazi wa Jacaranda, nikiwaaga kwa msemo, usipoziba ufa hutajenga ukuta.